Nikamwambia watu wamekuwa wakisikia sauti za ajabu, wakisikiliza sauti za ajabu kwenye masikio yao. Wengine sio sauti za Mungu kabisa, wamekuwa wakizisikia. Ingiza kidole chako hichi, utakuwa mara 10 kwenye sikio lako. Watu wa chomoa, weka, chomoa, weka, chomoa, weka, toka mapepo, uleta masikioni, uleta masikioni, utatoka leo, utatoka leo, utatoka leo. Kila kitu kina maana. Ukiona mtu anaugua, mtumishi, kanisa linaugua, linapita kwenye misukosuko, ndio maana kuta mtumishi anaumwa, maana yake anaugua kwa ajili ya kazi ya Mungu, anaugua kwa ajili ya taifa. Yale mbele yanakuja, inapasa ashiriki mateso ili watu wapate kupona. Lazima ujue kila kitu kina maana. Ukiona mguu wa kulia ni huduma inafuatilia. Ukiona mkono wa kushoto ni wachawi wamejipanga, huku ni wachungaji wa kidini wa Kristo wamejipanga kumtamkia vibaya. Ndio maana mguu wa kuume ndio unakuta ni wa Kristo, lakini wanajipanga vita. Ndio maana kila kitu kina maana. Ukiona kitu kwenye ndoto kina maana. Mimi nimepewa neema ya kufasiri, wala sijisifu. Nitakwambia ndoto maana yake nini. Kuna hiki basi ya kufuata. Nataka nikufahamishe Tanzania upate kujua, nisikiza kwenye YouTube na kusoma kwenye blog na Facebook.